السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وقال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا، إلى آخر الآيات الكريمات. Maashara almuslimin, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia tukaweza kukutana siku ya leo wakati kama huu kabla salati al-isha, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kukumbushana, ni kwa sababu ya kuambiana, ni kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa ya jana tulizungumza mambo kuhusu madhambi, na tulisema madhambi ndiyo chanzo cha mwanadamu kuangamia. Tukataja baadhi ya watu walioangamizwa zamani kwa sababu ya madhambi, tukawataja watu wa Nabii Nuhu, tukawataja watu wa Nabii Hud, tukawataja watu wa Nabii Saleh, tukawataja watu wa Nabii Lut, tukamtaja Firauni na wengineo ambao Mwenyezi Mungu aliwaangamiza si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya madhambi. Tulizungumza jana, ndugu zangu, kuwa mwanadamu ni mzito katika kuacha madhambi, ni mwepesi katika kufanya twaa. Lile ambalo Mwenyezi Mungu amemkataza nalo mwanadamu, basi mara nyingi mwanadamu yuwataka alifanye jambo kama hilo. Tukakubaliana na tukasema Mwenyezi Mungu akutuafikia katika Ramadhani hii, masiku haya itakuwa tukizungumza masala ya madhambi, tukizungumzia mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na jambo la kwanza tutakaloanza nalo, tulisema tutazungumzia uharamu wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaghfiru, hasamehe, an yushraka bihi, kushirikishwa, wa yaghfiru, na yuwasamehe, ma duna dhalika, yasiyokuwa hayo, liman yashau, kwa anayemtaka. Waman yushrik billahi, na yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman adhima, hakika amezua urongo, madhambi makubwa. Hii ndugu zangu ni aya ya kwanza inayoshiria ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mwanadamu madhambi yote anayoyafanya isipokuwa shirki peke yake Mwenyezi Mungu hasamehe. Hii ni Suratu Nisai aya 48. Katika hiyo hiyo Suratu Nisaa aya 116 Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaghfiru, hasamehe, an yushraka bihi, kushirikishwa, wa yaghfiru, na yuwasamehe, ma duna dhalika, yasiyokuwa hayo, liman yashau, kwa anayemtaka. Waman yushrik billahi, na yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan baida, hakika amepotea upotevu wa mbali. Vile vile ndugu zangu, aya hii yatilia nguvu aya iliyotangulia ya kuwa Mwenyezi Mungu humsamehe mwanadamu madhambi yote anayoyafanya isipokuwa shirki peke yake Mwenyezi Mungu hasamehe. Aya nyingine ya tatu ni katika Suratul Maida aya 72, Mwenyezi Mungu aliposema, innahu, hakika ya amri na shani, man yushrik billahi, yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika ameharamisha Mwenyezi Mungu juu yake pepo, wa ma'wahu naru, na mashukio yake ni motoni, wama lidhalimina, na hawana wenye kudhulumu, min ansarin, watetezi sampuli yoyote. Aya hii ndugu zangu yashiria ya kuwa yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu mpaka akafa hali ya kuwa yuwashirikisha, basi Mwenyezi Mungu amemharamishia kuingia peponi. Ikiwa ameharamishiwa kuingia peponi, tafsiri yake ni kuwa amehalalishiwa kuingia katika moto. Aya ya nyingine katika Suratul Hajji aya 31, Mwenyezi Mungu asema, waman yushrik billahi, na yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama, ni kama kwamba kharra minas samai, amepomoka kutoka mbinguni, fatakhtafuhu tairu, wakamnyakua yeye ndege, au tahwi bihi rihu, au ukapomoka na yeye upepo, fi makani sahiq, katika mahali pa mbali. Aya ya mwisho Mwenyezi Mungu asema katika Suratu Zumar aya 65, walaqad uhiya ilaika, na hakika kumeletwa wahyi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na wamepelekewa wahi mitume waliokuwa kabla yako, la in ashrakta, wallahi ukishirikisha, la yahbatanna amaluka, zitapomoka zipomoke amali zako, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa uwe miongoni wa wenye kupata hasara. Ndugu zangu, hizi ni baadhi ya aya zilizomo ndani ya Alquranul Karim, na aya zote hizi zazungumzia ubaya wa mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tosheka ndugu yangu Muislamu ya kuwa mwanadamu afanye madhambi yote atakayoyafanya, Mwenyezi Mungu yuwaweza kumsamehe, isipokuwa kushirikisha peke yake Mwenyezi Mungu dhambi hilo alisamehe. Tuingie katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazozungumzia shirki, kisha baadaye tumalizie na fiqhul bab, tumalizie kwamba katika mlango huu tumefahamu nini. Hadithi ya kwanza ni hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema, ijtanibu sab'al mubiqati, yaepukeni madhambi saba yenye kuangamiza. Ijtanibu, epukeni, as-sab'al mubiqati, madhambi saba yenye kuangamiza. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulallahi, wama hunna, madhambi yenye kumwangamiza mtu ni yapi? Dhambi la kwanza Mtume akasema, ashirku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Dhambi la pili Mtume akasema wasihru, uchawi, na tutakuja kuzungumza uchawi kwa urefu wake insha Allah. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqqi, na kuua nafsi ambayo imeharamishwa na Mwenyezi Mungu illa kwa haki, yani kumuua mtu wakati mtu hastahiki kuuliwa ni katika madhambi makubwa. Mtu yastahiki kuuliwa kwa madhambi matatu: akimshirikisha Mwenyezi Mungu, mtu akiritadi katika dini yuwafaa kuuliwa. Mtu ambaye ashaoa akizini yuwafaa kuuliwa, na mtu akimuua mtu yuwafaa kuuliwa. Haya ni madhambi matatu. Mbali na haya matatu, mwanadamu hafai kuuliwa kwa namna yoyote. Sisi tukimwona mtu ameiba, mwizi, twampiga, twamtia tai, makosa. Mwizi katika Uislamu hauliwi, mwizi katika Uislamu hukatwa mkono. Jambo jingine Mtume akasema wa aklu riba, katika madhambi makubwa mojawapo ni kula riba. Wa aklu mali lyatimi, katika madhambi makubwa ni kula mali ya yatima. Watawalli yauma zahfi, katika madhambi makubwa ni kukimbia siku ya vita. Waislamu na makafiri tumepambana, kisha Muislamu akageuka ukawa yuwakimbia, ni sehemu katika madhambi makubwa. La mwisho la saba, wa qadhfu lmuhsanati lmuminati lghafirati, kumsingizia mwanamke mtulivu ambaye hana maasia, ukamsingizia kuwa amezini, ni mchafu. Haya ni madhambi saba makubwa ambayo kwa hadithi ya Abu Huraira ni kuwa mtu ataangamia zamani akijipamba na madhambi kama haya. Hadithi ya pili, ndugu zangu, ni hadithi iliyopokelewa na Abi Bakra radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuambia masahaba, alisema ala unabbiukum biakbari lkabairi, je, nisiwaeleze madhambi makubwa? Masahaba akamwambia Mtume, bala, tueleze. Mtume akawaambia, dhambi la kwanza kubwa alishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Dhambi la pili kubwa wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, sio kuteta. Huku Mombasa utamsikia ustadhi wa fasiri uququl walidaini kuteta. La, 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 aqa haina maana ya kuteta. Kuteta ni kubwa. Aqa Kiswahili ni kuasi, kuwaasi. Baba amekwambia nenda ukaniletee maji ya kunywa, usende kumletea, hujateta naye, lakini hukufuata amri yake, ni uququl walidain. Kuteta naye ni kuwa hamzungumzi, hayo ni masala mengine. Kuteta na mzazi ni mambo makubwa, kinachozungumziwa ni kule kumuasi tu, ni katika mambo ambayo kwamba ni haramu. Hadithi yasema wajalasa wakana muttakian, Wakati Mtume akizungumza na masahaba haya maneno, alikuwa ametegemea ukuta. Yani Mtume alipoambia madhambi makubwa, aliwaambia kumshirikisha Mwenyezi Mungu ametegemea, kuwaasi wazazi wawili ametegemea. Kisha Mtume akakaa vizuri, akawaambia hili dhambi la tatu. Dhambi la tatu nini? Mtume akasema ala wa qawlu zur, na neno la urongo. Kisha Mtume ikawa aliwarejelea lile neno ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, mpaka masahaba wakawa wasema ya laitahu sakata, twatamani Mtume sallallahu alayhi wasallama angelinyamaza na haya maneno. Tuisome hadithi ya tatu ndugu zangu. Mtume, hadithi imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, Ibn Mas'ud asema sa'altu Rasulallahi, nilimuuliza Mtume, ayu dhambi a'dhamu inda Allahi au ayu dhambi inda Allahi akbar, ni dhambi gani kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi? Abdullah ibn Mas'ud amuuliza Mtume, Mtume akamwambia an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Dhambi la kwanza kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu wakati aliyekuumba wewe ni Mwenyezi Mungu. Ibn Mas'ud asema nikamwambia Mtume, thumma ayu, kisha ni dhambi gani? Akasema Mtume akanambia, an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, umuue mtoto wako kwa sababu waogopa asije akalishwa na wewe. Mtume azungumzia watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa watoto kisha watoto wale wakawaua. Wale wanawake ambao mtu ameruzukiwa mtoto akenda akamuua mtoto kama yule, antaktula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak. Asema qultu, kisha nikamwambia Mtume, thumma ayu, ni dhambi gani baada ya hilo? Mtume akamwambia antuzania halilata jarika, ni uzini na mke wa jirani yako. Mtu wewe na yeye majirani, na tabia ya majirani huaminiana, tabia ya majirani huaminiana. Mimi nimekuamini, wewe uniamini, kisha wewe ukiondoka mimi nakugeuka kinyume, natembea na mke wako, au mimi nikiondoka wewe waniendea kinyume, watembea na mke wangu. Haya ndiyo mambo ambayo ndugu zangu huangamiza. Na ziko ndugu zangu hadithi nyingi, lakini nataraji hizi ambazo kwamba tumezitaja na aya ambazo kwamba tumezitaja zatosha kutufahamisha twazungumzia nini. Sasa ndugu zangu, katika mlango huu wa shirki, kupitia kwa hadithi na aya tulizozisoma twapata faida gani? Faida ya kwanza tunayopata ni kuwa mwanadamu yoyote atakayekufa hali ya kuwa ni kafiri au atakayekufa hali ya kuwa ni mushrik au atakayekufa hali ya kuwa ni murtaddi, mwanadamu huyu hata kama alipokuwa hai alijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa matendo mazuri, kwa mfano ametoa sadaka, ameunga familia yake, ameishi na majirani vizuri, amali zote hizi haziwezi kumsaidia kwa sababu tu amekufa, ima amekufa ni kafiri au amekufa ni mushrik au amekufa hali ya kuwa ni murtad. Hii ndugu zangu, ina maana wale wasiokuwa Waislamu tunawaona watoa misaada, mara wamepeleka chakula mahali fulani, mara wamepeleka nguo mahali fulani, mara wamesaidia sehemu za mayatima. Ule msaada wote wanaoutoa, pamoja na kuwa kile kitendo ni kizuri, lakini kwa sababu wao hawajamwamini Mwenyezi Mungu au wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, amali ile wanayoifanya itapomoka, haitokuwa na malipo yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndugu zangu tulitolea ushahidi wapi? Twalitolea ushahidi katika baadhi ya aya.
Aya ya kwanza imo katika Suratul Baqara aya ya 217. Mwenyezi Mungu asema, waman yartadid minkum an dinihi, yoyote atakayeritadi akaacha dini yake, fayamut, akafa, wa huwa kafirun, hali ya kuwa yeye ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, zimepomoka amali zao katika dunia na akhira. Aya nyingine inayozungumzia ya kwamba kafiri au mushrik hata akifanya amali nzuri amali ile haikubaliwi, imo katika Suratu Tauba aya ya 17. Mwenyezi Mungu asema, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajida Allahi shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Kafiri yoyote, mushriki yoyote akajenga msikiti, kafiri mushrik akaenda mahali akawaona Waislamu wana uhitaji na msikiti, akatoa pesa zake akajenga msikiti, watu wasiondoke wakasema kwa kuwa amejenga msikiti huyu ni mtu wa peponi. La, Mwenyezi Mungu asema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah. Mwisho aya Mwenyezi Mungu asema ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Amejenga msikiti lakini naam, swali, ameamini? Alikufa hali ya kuwa ni mushrik. Na aya ndugu zangu kama hizi ziko nyingi ndani ya Al-Qur'anul Karim, katika Suratul A'raf 147, walladhina kadhabu biayatina wa liqa'il akhirah habitat a'maluhum hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Suratul Maida aya 5, waman yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Katika Suratu Muhammad 34, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah thumma matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum. Kwa hivyo ndugu zangu, aya zote hizi zaonyesha masala haya. Yoyote atakayekufa hali ya kuwa ni mushrik, mtu kama huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompokelea amali zake. Na ndiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu bwana mmoja pale Makka akiitwa Ibn Judaan. Ibn Judaan amekufa hali ya kuwa ni kafiri. Huyu bwana alikuwa ni karimu daraja ya mwisho. Miongoni mwa ukarimu wake ni kuwa yeye kila siku alikuwa akilisha wageni. Alikuwa na jisafuria kubwa, wanasema katika vitabu, wanasema alikuwa na safuria kubwa, mwenye kupika ni mpaka apande ngazi ndio aweze kuona ndani ya lile jisafuria. Chakula chote hicho ni kusaidia watu. Yaani wewe katika mji wa Makka ukiwa na njaa usitatizike, ukiwa na njaa nenda kwa Ibn Judaan utapata chakula, utakula. Sasa Mama Aisha amuuliza Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, Ibn Judaan ambaye alikuwa akilisha watu, alikuwa akiwakirimu watu, siku ya Kiyama ule ukarimu utamsaidia, utamnufaisha? Mtume Muhammad akasema la, ule ukarimu hauwezi ukamsaidia. Kwa nini? Mtume akasema innahu lam yakul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawma ddin, kwa sababu Ibn Judaan hata siku moja hakuwahi kusema ya Rabbi nisamehe makosa yangu siku ya Kiyama. Yani kwa ufupi, Ibn Judaan hata siku moja hakuwahi kumwamini Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zangu watukufu Waislamu, na ayati mbalimbali ambazo kwamba za sheria masala kama haya na zathibitisha ya kuwa miongoni mwa madhambi mabaya, Miongoni mwa madhambi ambayo kwamba hayasameheki, miongoni mwa madhambi yanayomchukiza Mwenyezi Mungu, haki ya kumchukiza, ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kushirikisha maana yake ni kujalia Mwenyezi Mungu anamshirika. Hii ndio maana ya kushirikisha. Ingawaje siku hizi watu wakizungumza shirki utaona kila kitu chatiwa katika shirki, kila kitu chatiwa, lakini shirki maana yake ni antajala lillahi niddan, yani mimi nakubali kuwa Mwenyezi Mungu yuko, lakini vile vile ule mti ule, kwa mfano ule mti naamini kuwa washirikiana na Mwenyezi Mungu katika kufanya mambo. Hii ndio shirki. Shirki, ndugu zangu watukufu Waislamu, si kumshika mwalimu wako mkono ukambusu ukasema umemshirikisha. Hebu kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumbusu mwalimu wako mkono, wapi na wapi? Shirki si kumuona mzazi wako yuwaje ukamsimamia. Watu wengine watakwambia wamshiriki. Kumsimamia mtu, kumsimamia mzazi wako ni heshima, ni adabu. Shirki maana yake ni kujalia kuwa Mwenyezi Mungu ana mshirika wake, na ndiyo mambo yaliyowaangamiza makafiri. Makafiri walikuwa wakiamini kwamba yuko Mungu mmoja, lakini Mungu huyu ana washirika wake, ana Lata, ana Uzza, ana Manata, ana Hubal. Hili jambo ikawa ndiyo sababu ya wao kuangamia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, nasaha ambayo najinasihi mimi na kuwanasihi ndugu zangu, tufanyeni yote tutakayoyafanya, lakini mwanadamu asiteleze akaingia katika shirki, kwa sababu ukateleza bahati mbaya, mguu wako ukakanyaga kwenye shirki, basi ni wewe mwenyewe na Mola wako ndio mtakayejuana. Mwanadamu afanye yote, mambo mengi tumekatazwa, mwanadamu ateleze afanye yote, lakini mwanadamu katika kuteleza kwake asijaribu hata siku moja akateleza akamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji mpaka hapa ndugu zangu, haya tuliyozungumza yameeleweka. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.